Kasimu Mpanga, mwamuzi msaidizi nambari 2. Cheza maridadi ile, jaza kubwa ndani huku. Goal! Fiston Kalala Mayele, kwake ilikuwa ni swala la muda tu. Huu ni muda wa Yanga kutetema, muda unaoruhusu Yanga kutetema. Unaweza usiipende Yanga, lakini staili ya kushangilia kidogo kimoyomoyo, ukajikuta unatoka chemba kujaribu kutetema kama unaweza, ila mbele za watu ukajikataa. Cross maridadi ile.
Nzuri ya Miza Christon. Mwamuzi asema bado. Oscar Ngushi! With a beauty! Crispin Ngushi anaweka rangi ya dhahabu katika sehemu iliyobaki ya dabi. Dakika ya 87. Crispin Ngushi, acrobatic ya maana mno.
Na tutamjua CCM Kirumba.
Nafasi nyingine tena ile, Ibrahim Ajib, pengine linaweza kuwa ni bao bora kabisa la msimu huu. Ibrahim Ajib kwa njia ya acrobatic kick anavua shati yake na inastahili mzee wa makorokoro Super Ibrahim Ajib. Nadir Haroub aliamini kile ambacho kimetokea. Ulaya ndani ya Dar es Salaam, Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Tazama hii.
Amos Charles aliupeleka mpira kwenye maeneo ambayo hayakuwa sahihi zaidi.
Wow!
Ibrahim Ajib Migomba anabinduka acrobatic kick katika goli lile lile ambalo alifunga Shabani.
Kumtafuta Shomari Kapombe, anajaribu kuweka cross ndani, kuna weka acrobatic, fantastic goal! Wow! Wow! Pape Ousmane Sakho hajaanza leo kufanya kama haya. Waulize ASEC Mimosas ya Ivory Coast, bao ambalo lilimpa tuzo ya goli bora la Afrika la CAF ilikuwa ni kwa acrobatic. Samba loketo inapigwa, rumba inapigwa. Pape Ousmane Sakho, Senegalese International. Mashabiki wa Simba watakufa kwa raha. Mashabiki wa Simba wanaifurahia Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Meddie Kagere.